Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra wa uthni alayhi thanaan thanaa. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Tukiwa katika mwendelezo wetu kuzielezea sifa mbaya za wanawake, na kama wewe unayo mojawapo katika sifa mbaya hizi, basi itoe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, iache biidhnillah. Leo tupo katika sifa ya nne. Sifa ya nne, yule mwanamke anaitwa Alhannana. Alhannana huyu yeye aliolewa kwanza, alafu akaachwa, au imma amefiwa, lakini ukaja kumuoa wewe, ndiyo Alhannana. Huyu moja ya tabia mbaya aliyokuwa nayo, huenda katika chakula cha usiku, huenda katika jambo lolote lile, yeye sana ukimfanyia jambo lolote ataanza, mimi mume wangu yule alikuwa ananifanyia hivi na hivi, mimi mume wangu yule alikuwa lazima anipeleke bichi siku ya Jumapili, mimi mume wangu yule lazima akirudi aniletee zawadi ya chipsi, mimi mume wangu alikuwa, yani hizi ndio zake yeye tu. Yani ukifanya jambo lolote lile lazima akurudishe kwa mumewe wa kwanza ambaye aliyokuwa naye. Hii ni sifa mbaya. Tambua wewe upo katika mamlaka nyingine. Hebu angalia mamlaka ile, anafanya jambo gani, ana uwezo na jambo gani, na wewe inabidi ukubaliane nalo. Usianze tena, mimi mume wangu yule lazima alikuwa mwisho wa mwezi anipe pesa 20,000. Mimi mume wangu yule alikuwa sijui lazima akirudi lazima aje na epo. Sasa yeye kama hana uwezo sasa hivi kununua hilo epo, unataka ujifananishe na kule kwa kwanza na huku? Mimi mume wangu yule alikuwa anawasha feni, wewe hata feni huna. Hii ni sifa mbaya au ni tabia mbaya. Kama unayo dada yangu, iache mara moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.